Karibu Tuzo Online.
Kwa hiyo kwa hilo tunalikubali kwamba hii leo wapinzani wetu wamekuwa bora zaidi, wameweza kuandikisha matokeo, wameweza kupata alama tatu na magoli matatu, na kwa sisi hapo makosa ambayo tumeyafanya na tunakwenda kukaa na kuangalia tumekosea wapi, lakini hayo kwa sasa yana umuhimu zaidi. Cha muhimu ambacho tunakiangalia sasa ni mechi yetu ya mwisho dhidi ya US Gendarmerie, na cha muhimu zaidi Priska ni kwamba bado tupo kwenye malengo yetu ya msimu.
Kikosi kinatarajia kurejea lini Dar es Salaam haraka iwezekanavyo kwa maandalizi ya mchezo wa mwisho?
Ya, tutaondoka hapa kesho majira ya mchana, tutalala Ethiopia na kesho yake kwa maana ya Jumanne majira ya saa 6 mchana tutawasili Dar es Salaam.
Nini hasa tofauti ya ASEC ya Dar es Salaam na tulioishuhudia leo Benin?
Ya, nafikiri kwangu mimi kitu cha kwanza ambacho naweza kusema kwa ASEC, mwalimu alichanga karata zake vizuri sana, kwa maana alifanya kazi nzuri sana ya kusoma ubora wa wapinzani wake akiwa Dar es Salaam na kuangalia ni namna gani sahihi atakavyocheza katika mchezo ambao wao watakuwa katika uwanja ambao wanaamini ni uwanja wao wa nyumbani, ili waweze kupata kilicho bora katika mchezo huu, kwa sababu kuna baadhi ya sifa ambazo ASEC wamezionyesha leo ambazo hata katika mchezo wa kwanza walizionyesha, pamoja na kwamba walipoteza mchezo. ASEC wanaonekana wana ubora sana kwenye kuficha mpira. Passing yao ni nzuri sana kwenye pasi zile za kuelekea mbele, japokuwa hawakunufaika kwenye mchezo wa kwanza kwa kupata alama kwenye mechi ambayo ilichezwa Dar es Salaam, lakini mwisho wa siku ni ubora ambao waliuonyesha pia hata kwenye mechi ya Dar es Salaam kwamba ni timu ambayo iko na sifa hizo. Lakini leo nadhani kilichoongezeka ambacho kiliwapa fursa zaidi ASEC kufanya kile ambacho wanakihitaji na pengine kupata aina ya matokeo ambayo wanayataka, kinaanzia nafikiri ilikuwa kwenye utendaji kazi kwa upande wa wachezaji kwa upande wa Simba. Kwa maana ukitazama approach ya mechi kwa mwalimu haikuwa mbaya, kwa maana ya kuanzia kwenye mfumo wa 4-2-3-1 ambao aliingia nao kocha wa Simba Pablo, ilikuwa ni wazo zuri sana, na kwenda ugenini akaenda ana mabeki wanne, akawa na viungo wawili ambao ni Jonas Mkude na Muzamiru ambao wote ni wazuri pia katika kusaidia ulinzi kwenye timu. Akaenda akiwa na Pape Ousmane Sakho upande mmoja wa kushoto, upande wa kulia Kibu Dennis, na pale eneo la nyuma ya mshambuliaji alikuwepo Larry Bwalya, alafu mshambuliaji pekee akawa ni Meddie Kagere. Ukiangalia kwa namna ilivyokuwa na namna ya utendaji sasa ilivyokuwa uwanjani ni kwamba Simba walijaribu kutaka kuwafanyia pressing hawa Asec Mimosas kwenye eneo lao, kuwalazimisha kufanya makosa. Na moja kati ya eneo ambalo ASEC ndio alionekana kufanikiwa na likaweza kuwapa uwanja mpana sana wa kwenda kupata matokeo aliyoyapata ilikuwa ni kuishinda kumudu ama kuishinda pressing ambayo Simba walikuwa wakifanya. Ukitazama tangu mchezo unaanza, Meddie Kagere, Pape Ousmane Sakho, Kibu walikuwa wakipambana sana kufika kwa wakati kwenye matukio, kwa maana kuwapa pressure mabeki wa kikosi cha ASEC ili wasianze kufanya build up ya mashambulizi kuanzia kwenye eneo lao. Lakini kwa bahati mbaya sana kwenye hili Simba wakawa hawakufanikiwa. Walikuwa kiasi kikubwa wachezaji wa sehemu ya ulinzi kwa upande wa ASEC walionyesha ubora mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba wanaishinda pressing ya Simba na wakajikuta wanakuwa comfortable wakiwa na mipira ambayo wako nayo, pamoja na kwamba Simba walikuwa wanajaribu kuwatengenezea pressure. Na baada ya kuwin kwenye eneo hilo kukawa sasa ndipo sehemu ambayo ilianza kuwapa ama ilitengeneza ule uhuru ambao ASEC aliupata na kwenda kupata magoli mawili. Magoli mawili ya kwanza niseme. Kitu kingine ambacho pia nilikiona kizuri kwa ASEC, walikuwa bora kwenye kutumia nafasi ambazo walikuwa wakizipata. Moja kati ya vitu vizuri sana upande wao. Ukitazama nafasi iliyotokea kwenye goli la kwanza, haikuwa nafasi rahisi sana, lakini wakaitumia wakafunga goli. Goli la pili ambalo mimi naweza kusema haikuwa haswa nafasi, lakini ni ubora wa mchezaji ndio ambao ulifanya aibadilishe na kuifanya kuwa nafasi. Anapokea mpira na turn katika eneo ambalo unaweza ukaamini anaweza akahitaji kupasia tena, Lakini anafanya maamuzi moja kwa moja ya kujaribu golini na anakwenda kufunga. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kingine, silaha nyingine muhimu sana kwao, kwamba nafasi ilikuwa inapotokea basi inatumika kikamilifu. Na ukitazama pengine kama si ushujaa wa golikipa Aishi Manula, pengine tungeweza kushuhudia magoli zaidi ya yale matatu ambayo ASEC waliweza kuyapata. Lakini kwa upande wa Simba, kitu kingine ambacho nilikiona ni changamoto kwa upande wao, walikuwa slow sana leo, walikuwa wakicheza taratibu mno kiasi ambacho ilikuwa ukitazama speed ya ASEC wanapopata mpira kwenye eneo lao, kwenye kuvuka ile nusu ya uwanja kuielekea nusu ya wapinzani, ilikuwa ni spidi kubwa tofauti na vile ambavyo Simba wakiwa na mpira walikuwa wakifanya build up taratibu sana kiasi ambacho kwa nature ya soka la Afrika, ukicheza away manake huhitaji possession kubwa sana ya mpira, unahitaji kuwa bora zaidi kwenye matukio muhimu uwanjani.
Kweli.
Kwa hiyo nadhani Simba walihitaji zaidi leo kuhakikisha kwanza wanakuwa bora kiulinzi, na pale wanapokuwa na mpira ni kufanya haraka build up ya mashambulizi kuelekea katika lango la Asec Mimosas, kitu ambacho Simba hawakuwa nacho, na ndio maana hata ukitazama hatukuiona haswa nafasi ambayo unaweza ukasema hii ni clear Simba waliipoteza. Haikuwa hivyo, kwa sababu walikuwa wako taratibu sana kiasi ambacho ASEC wanawahi kurudi kwenye eneo lao kwa wingi, wanawaacha Simba wanauchezea sana mpira nje ya box la ASEC. Baada ya hapo wao wakiwini mpira wanapiga pasi ndefu. Nafikiri uliona penalty ya kwanza ambayo ASEC waliipata ilikuwa ni baada ya kujibu shambulizi la Simba. Simba walikaa na mpira muda mwingi kwenye lango la ASEC, lakini wao walivyopata pasi tatu tu zimewafikisha tayari ndani ya box.
La Simba. Box.
Aishi Manula anakwenda kumcheza mshambuliaji badala ya mpira, mwamuzi anaamuru mkwaju wa penalty upigwe. Kwa hiyo nafikiri hayo ndio baadhi ya mazingira ambayo binafsi niliyaona yalichangia kwa kiasi kikubwa kuwafanya Simba wapotee na ASEC waweze kupata alama tatu ambazo kimsingi walistahili kabisa kuzipata.
Na ubora wa Aishi Manula, pengine tungekuwa tunazungumzia idadi tofauti na hii ambayo tunahitaji hivi sasa, akiokoa magoli mawili, pengine naamini sio tu amecheza vyema leo, basi anaweza kwa upande wangu ni man of the match Aishi Manula, na ameendelea kuonyesha ubora na utofauti kwenye eneo ambalo analichezea kwenye michuano hii tangu inaanza.
Kwa maana ya ukiangalia kwa maana ukitazama kwamba ukiwa unahitaji kutafuta aliye perform katika kiwango bora kwa upande wa Simba, nafikiri unaweza kumtaja Aishi Manula kama man of the match kama ulivyosema, lakini kama utamtafuta man of the match kwa overall, kwangu mimi nafikiri Aziz alikuwa bora zaidi, kwa maana ya mshambuliaji wa Asec Mimosas alikuwa bora zaidi kwa mtazamo wangu, lakini kwa maana ya performance kwa Aishi Manula alikuwa kwenye ubora, alipunguza, alifanya save nyingi, save nafikiri tatu ambazo zilikuwa ni dhahiri zingeweza kufanya ASEC waweze kupata magoli, ukiachilia mbali penalty mbili ambazo alizicheza ambazo kimsingi pia ziliendelea kuwafanya Simba waendelee kuwa hai mchezoni.
Wa ASEC.
Kwa maana kama ile penalty ya kwanza wangefunga ASEC, manake wangeweza kupata tayari magoli mapema kabisa tangu first half, kitu ambacho naamini kingeweza kuleta taswira ambayo ni tofauti kabisa, lakini mwisho wa siku kusave ile penalty kukafanya mambo yaweze kukaa katika hali ambayo Simba bado ikawa inaendelea kuwapa matumaini.
Yeah.
Kwa hiyo ubora wa Aishi Manula nadhani anaendelea tu kuprove kwamba kadri anavyoendelea kucheza hizi mechi ngumu ambazo zinampa changamoto zinazidi kumfanya kuwa imara zaidi kadri anavyopita kwenye changamoto za kukutana na michuano mikubwa hii ya Afrika ambayo anacheza sasa kwa miaka takriban 4 ama 5 mfululizo. Ni wazi kabisa anaendelea kuimarika siku hadi siku, na leo ameendelea kuprove uimara ambao yuko nao.
Tutazame.